Unatazama taarifa za Dira ya Wiki tukiwa tunaendelea na mahojiano kwenye sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Tunakuuliza, je, kwa maoni yako unadhani mzozo uliopo miongoni mwa wabunge wa NASA huende ukaathiri mshikamano wa muungano huo? Mmoja hapa John akiwa Eldoret anasema NASA walivuruga wengine, sasa ni fursa yao ya kuvuna walichopanda, kwani apandacho mtu sharti na avune. Mwingine anasema Jamin mwalimu kutoka Chemwa, yale yanayotokea kwa NASA si mgawanyiko, bali Kalonzo alikuwa na mkataba na chama cha CORD, asubiri miaka 5 tena 2017, na yale atakayoamua yeye mwenyewe ndiye anajua. Mwingine anasema viongozi wa NASA wasimame imara, Jubilee wana uchungu. Huyu ni Mutua Mutiso akiwa Kalamba. Na tutazidi kusoma mengi zaidi. And Nora Ndombi akiwa Kisumu anasema NASA wakubali kuungana na serikali tujenge nchi yetu. Sasa hivi tunaungana naye Mheshimiwa mbunge maalum Godfrey Osotsi. Karibu tena katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Shukrani sana kwa kuwa nasi.
Asante sana Zubeda.
Nyinyi kama ANC mmeridhika kuwa katika NASA ama mnajuta maamuzi ambayo mliyatoa kuingia katika NASA?
Unajua vizuri sana Zubeda, chama cha ANC ndio kilianzisha muungano wa NASA kupitia usajili katika Registrar of Political Parties, na wakati tulisajili jina la NASA, alafu kiongozi wetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi akaungana na wenzake na wakatengeneza NASA kuwa coalition ambayo iko katika sheria za Kenya. Ukienda katika ofisi ya msajili wa vyama, NASA iko huko kama coalition ambayo ina vyama tano: chama cha ANC, chama cha ODM, chama cha Ford Kenya, chama cha Wiper na vile vile chama cha CCM. CCM ingawa baadaye Isaac Ruto alisema kwamba ameenda upande ile ingine, lakini bado kirasmi hajajiondoa katika mkataba wa NASA.
Lakini kufikia sasa, kwa kuwa nyinyi ndio waanzilishi wakuu wa NASA, mmeridhika na yale ambayo yameafikiwa kufikia sasa, au ni faida zipi ambazo mmezipata kuwa katika NASA?
Unajua NASA ni kama famili moja, na famili moja lazima tutakuwa na furugu hapa na pale, lakini baadaye viongozi wetu wako na ile mfumo ambao wanaweza kutatua shida yote ambayo iko, sababu katika NASA tuko na ile kamati ya juu ambayo inaitwa the summit. Hapa ndio wale wakuu wa vyama, Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Wetangula wanakaa, na kama tuna tatizo lolote hao hukaa chini, wanaongea na wanatatua. Kwa hivyo sisi kama chama cha ANC na mimi kibinafsi naona kwamba yale matatizo ambayo iko kwa NASA ni yale matatizo ambayo utapata katika demokrasia yoyote.
Naam.
Hata saa hizi watu wanaangazia NASA sana, lakini vile vile Jubilee wana shida mingi. Juzi tumeona, jana tumeona katika bunge wakati yale majina wale wanachama ambao walitajwa upande wa Jubilee kwenda kwa ile commission ya Parliamentary Service Commission, tuliona kelele upande wa Jubilee na hiyo ni ishara kwamba wao pia wako na shida. Na vile vile tunajua kwamba vile vile Jubilee ukiangalia saa hizi washatoa orodha tayari ya wale ambao watakuwa chairpersons na deputy chairpersons wa kamati za bunge, na hiyo sio demokrasia, kwa sababu kulingana na mfumo wa bunge, sheria za bunge, standing orders, lazima viongozi wa makamati wachaguliwe.
Na kufikia sasa mmefaidika vipi kama ANC?
Si tumefaidika kwa vikubwa, kwa sababu kitu ya kwanza tulifaidika kwa sababu sisi ndio chama ambayo kilileta vyama kuu yote ya upinzani pamoja na wakatengeneza muungano ambaye inaitwa NASA.
Vipi?
Hata ingawa hatukufaulu kwa kura, tunajua kura iliibwa. Sisi kama chama cha ANC tumekuwa mstari wa mbele kueneza demokrasia ya Kenya, na tunajua vile vile shida ambazo tuko nazo kidogo kidogo kama huko bunge, malalamishi Chama fulani japata hii, chama fulani japata hii. Tunajua kwamba viongozi wetu ambao ni viongozi tunaheshimu sana wanaketi pamoja, wanaongea, na hizi ni matatizo ambao wataweza kutatua.
Lakini uongozi ni kubashiri tatizo na kuliona kwa mbali na kulisuluhisha kabla lifikie mahali ambapo limefikia hapo jana. Mbona tuliona yale ambayo yalitokea katika bunge hapo jana? Kwa sababu mna viongozi ni wengi.
Ndio.
Je, ni kwamba mnapozozana hapa chini wao pia wanazozana kule juu?
Ile jambo ambalo lilifanyika bunge na mwenzangu alikuwa huko, Mheshimiwa Maanzo, ililetwa na Mheshimiwa Momanyi. Mheshimiwa Momanyi yeye alikuwa anataka akue kwa hiyo kamati ya Parliamentary Service Commission. Kwa hivyo kwa upande moja unaweza kuona kwamba halikuwa wazo la chama cha Wiper kama Wiper. Ndio kwa maana spika baadaye alitoa uamuzi kusema kwamba yeye anangojea kupata barua kutoka kwa muungano wa NASA ambayo inasema ni wakilishi wagani watakuwa kwa hiyo kamati. Na vile vile kungojea barua kupata kutoka kwa Wiper kueleza kina cha hiyo maneno. Kwa hivyo ukiangalia kwa undani sana, na mimi nimeongea na wajumbe wa Wiper pia, sio msimamo kamili wa Wiper. Na tukienda ndani ya hiyo maneno pia unakuta kwamba katika mkataba wa NASA unasema waziwazi kwamba kazi ama positions ndani ya bunge zitakuwa shared equitably kwa vyama yote ambayo iko katika NASA, na sio lazima ikuwe ni ile commission peke yake. Tuna makazi mbalimbali katika bunge. Ukiangalia kama bunge la kitaifa, National Assembly, ule deputy minority anatoka katika chama cha Wiper. Ule ambaye ni whip anatoka katika chama ya ODM. Ule minority leader pia ODM. ANC hatujapewa nafasi. Na ndio kwamba tulisema kwamba kama ANC hajapewa nafasi upande wa National Assembly, upande ule wa Senate, wakati tunatoa kiongozi ambaye atakuwa representative wa NASA katika Parliamentary Service Commission, awe anatoka katika chama cha ANC, na yeye ni Mheshimiwa Khaniri. Kwa hivyo hii ni vitu ilielewana, viongozi wetu wakuu walikaa pamoja, na kama mwanachama mmoja ama wanachama kadhaa wanaona kwamba pengine makosa ilifanyika, vile vile tuko na system ya kuangalia maneno kama hayo, sababu katika coalition agreement ya NASA tuna ile inaitwa internal dispute resolution. Yaani kama iko shida yote tunaweza suluhisha yale maneno katika kulingana na mkataba wetu.
Naam.
Na vile vile kama iko mwanachama wote ama chama chochote ambacho hakiridhiki na ile mpangilio ya internal dispute, vile vile wako na haki kwenda katika tribunal ambayo inahusika na mambo ya siasa, ile inaitwa Political Parties Tribunal. Kwa hivyo ukiangalia upande moja, Mheshimiwa Momanyi kidogo alienda sana, sababu yale maneno bunge haina uwezo wa kusuluhisha mambo ya coalition moja katika bunge.
Naam. Naam, tukija kwako Mheshimiwa Maanzo, najua tumelijadili hili awali.
Naam.
Kumekuwepo na msururu wa malalamiko hasa kutoka kwa viongozi kutoka jamii ya Ukambani katika kipindi kirefu, hata kabla ya NASA kubuniwa, na ikasababisha hata wengine kujiondoa barabarani, wale ambao hawakuridhika na mambo ambayo yalikuwa yakifanyika. Kuna wale walikuwa wanasema Kalonzo Musyoka hakustahili kumwachia Raila Odinga kwa kuwa kulikuwa na ule mkataba. Jinsi ambavyo wamezungumza, kuna mikataba mingi ambayo imekuwepo hata kwenye chaguzi zilizopita. Je, huenda ni hili jinamizi ambalo linawaandama hadi leo kwamba viongozi hasa kutoka jamii ya Ukambani wanajihisi kutumiwa na NASA na hasa ODM kufikia sasa?
Sifikiri hivyo unasema ni kweli, na umesikia wengine wakisema ati Kennedy Kalonzo alipigiwa kura ndio Wakamba wafunikwe macho. Wajua hata kwa bunge la 11 alikuwa anapendwa sana na wabunge wa wakati huo, manake ni kijana barobaro, ni wakili, na haina ubaya yoyote mtoto wa mwanasiasa Kupendelea siasa. Kwa hivyo hata sasa ni kuelewana, tulielewana. Na baada ya kuelewana, wale wanasiasa wote walileta maneno ama hawakuridhika kwa Wiper, wale walihama wote waliambulia patupu, hawakupata viti na wameenda nyumbani. Ukielezea upande wa Ukambani na Wiper iko pande nyingi, haiko Ukambani peke yake. Tuko na wabunge kutoka kila mahali Kenya. Hata Wajir tuko na mbunge. Wale hawajaridhika na yale yaliamuliwa, ni kwamba tumeafikiana siku zijazo, na sisi NASA tutahakikisha kwamba haitasambaratika, itakaa pamoja na iko na tuko na njia za kutatuza maneno yoyote ambayo yanaleta matatizo, na hiyo ni kawaida kwa chama. Unajua chama ni kama mambo makubwa, na hata Jubilee iko na maneno yao. Hata jana tuliyaona pale bungeni, na watatatua pande yao na sisi tutatatua pande yetu.
Kwa hivyo si eti kwamba jamii ya Ukambani inajihisi kwamba wamebaki sasa ni yatima, watu wametumiwa na ODM.
Wakamba wako NASA kabisa. Hata ukiangalia juzi wakati kulikuwa na sherehe, machifu pale walipatana peke yao tu, hakuna watu walienda kwa hizo sherehe, kumaanisha wameamua. Na sasa huko Makueni mahali natoka mimi, mahali niko mbunge, watu wameamua na wako pale. Tunafuata sasa wananchi vile wanasema, maanake nguvu ziko na wananchi.
Na mmefaidika kufikia sasa kama jamii ya Ukambani?
Tumefaidika sana, maanake miradi ya serikali inaendelea Ukambani. Miradi iliwekwa wakati Kalonzo alikuwa vice president, hakuna ule mradi umesimamishwa. Mradi wa maji wa Thwake unaendelea, ulianzishwa wakati ya Rais Kibaki na wakati Mheshimiwa Kalonzo alikuwa makamu wa rais, na miradi nyingi inaendelea. Na unajua lazima tuhakikisha kwamba serikali imefanya kazi yao. Ukweli wa mambo ni kwamba hatutaingia Jubilee na tutafanya kazi na vyama vile vingine vyote vya NASA, na wakati 2022 itafika tutaamua nani mwingine, nani ataongoza sisi na ambaye anaweza shinda urais tuweze. Tutahakikisha kwamba kura haijaibiwa tena, manake wazi wazi na ushahidi huko. Mimi nafanya makesi mengi ya kura na ni wazi wazi ya kwamba kura iliibiwa. Kwingine unapata 36 inaongezwa 3 inakuwa 336. Hayo yote yako kotini sasa na koti itaamua.
Lakini na koti itaamua, lakini tunapoangalia kuna wengi wanajihisi kama kana kwamba jamii ya Wakamba, jamii ya Ukambani inajihisi kwamba wao sasa ni yatima.
Hamna yatima pale.
Umetutajia kwamba kuna mtataja pia ni nani atakuwa kiongozi wenu katika siku za usoni, lakini wanajihisi ni kama yatima. Kuna kimya kingi kutoka kwa uongozi wa eneo hilo. Wengi wanauliza Kalonzo Musyoka, mbona kumekuwa na kimya kingi namna hii? Jamii ya Ukambani ni wamebaki yatima.
Wajua wakati huu hamna, sisi si mayatima kamwe. Wakati huu ni vile tu kinara kiongozi wa Wiper ako ng'ambo kwa shughuli zake za kibinafsi ambazo Wakenya wote waelewa. Maanake lazima utumikie familia yako kwanza kabla kutumikia wananchi. Na kama kuna jambo ambalo limetokea kwa boma yako, lazima uitatue kwanza kabla kwenda kutatua mambo ya wananchi wale wengine. Maanake ukifanya vyema kwako, basi utafanya vyema kwa wananchi. Na ndio ndiposa ujue kwamba Kalonzo Musyoka anapendwa na Wakenya. Ndiposa wengine wao ambao wamewafanyia mema kwa siku zilizopita ndio walirudisha mkono kupitia kwa mtoto wake, wakampigia kura zaidi kuliko kutoka pande yote, pande ya Jubilee na pande ya NASA. Akawa amepata kura, hajapoteza kura hata moja.
Kuna mmoja hapa amekuelekezea swali, anasema yeye anaitwa Wycliffe. Anasema Mheshimiwa Maanzo, jisemee wewe mwenyewe, usiseme Wakamba kwa sababu mimi ni Mkamba na sitakubali uongozi wa viongozi ambao hawana mwelekeo.
Basi Yesu asimame awe kiongozi, atuonyeshe mwelekeo. Kila mtu wako huru kulingana na katiba kusimama na kuwa kiongozi, kupigiwa kura.
Naam.
Basi asimame apigiwe kura, atupe mwelekeo.
Naam.
Ukiangalia kwamba kama ni Jubilee hakuna mwelekeo kule, ni kifua inatumika na mnafanya vile mumeambiwa, na kama hamkubali ile mumeambiwa unatolewa mara moja.
Mheshimiwa Osotsi, tulikuwa tumeuliza iwapo mzozo uliopo miongoni mwa NASA utaathiri mshikamano wa muungano huo. Kufikia sasa 52% wanasema ndio, kwamba wanaamini kwamba muungano wa NASA utaathirika. Je, unahisi kwamba katika lile swali ambalo nimemuuliza, uongozi wa NASA umetoa mwelekeo unaostahili kwa wafuasi wa mrengo huo?
Kwanza wacha niseme kitu moja. Sisi kama NASA bado tuko na kazi kubwa ya kufanya. Kazi kubwa ya kufanya kwa sababu Mnajua vile kura ilienda Kenya hii. Kura ya kwanza ilikuwa na udanganyifu, kura ya pili ikakuwa na udanganyifu. Bado tunashughulika na mawazo yale makubwa, mambo ya kura, mambo ya demokrasia na ingine. Kwa hivyo wenzetu wa Jubilee wanajaribu kuingiza mambo ya propaganda kwamba sasa NASA hivi inaanza kusambaratika. Nataka niwaambie kwamba NASA haisambaratiki hata kidogo.
Lakini uongozi naam.
Matatizo yako kama chama chochote ama muungano wote, matatizo yako. Vile nimesema hapo mbeleni, hata Jubilee wako na matatizo mengi hata kuliko NASA.
Na matatizo hayo yanatokana na uongozi au yanasababishwa na nini hasa?
Na matatizo ni hali ya siasa. Hali ya siasa.
Kwa hivyo yanatoka kutoka uongozini kule juu,
Yeah, hali ya siasa. Kwa siasa yoyote lazima tukuwe na mtu anapinga na mwingine anaunga mkono. Hauwezi ukakuwa na watu wote ambao wanasema wanasimamia kitu moja. Lazima tutakuwa na wale wanapinga. Kwa hivyo ukiwa kwa muungano yoyote ya kisiasa na watu wote wanaelewana, then unajua hapo tuna tatizo. Lazima tukue na mtu mmoja wawili ambao wanaona mambo sio sawa.
ambao ni kina nani ambao hao katika uongozi ambao wanaona mambo hayaendi vile ambavyo wanataka ni kina nani?
Lakini hiyo haimaanishi,
Ni Jubilee, ni ODM, ni Wiper ama ni ANC ama
ndio nasema kwamba kwa mfano kama unaona pengine tuna viongozi wachache ndani ya NASA ambao wanaona pengine jambo fulani haliendi mzuri, hiyo haimaanishi kwamba NASA sasa inasambaratika. Hiyo ni hali ya siasa. Kwa hivyo Jubilee waangalie mambo yao, wana shida mingi kuliko NASA. Saa hizi wanafikiria mambo ya kutengeneza baraza la mawaziri. Tunajua wana matatizo. Jana juzi wamekuwa na mkutano wa wabunge, tunajua mambo ambayo iliongelea kwa hiyo mkutano, na jana vile vile bungeni tuliona. Kwa hivyo sisi NASA tuna matatizo ndogo ndogo ambayo tunatatua kupitia kwa mikakati yetu kama coalition.
Naam.
Lakini hiyo haimaanishi kwamba chama ama muungano wa NASA unasambaratika.
Na viongozi wamekuwa thabiti pia katika yale ambayo wanayasema kwa wafuasi wao, kwa sababu sasa inaonekana ni kama wafuasi hawajui waende wapi ama wasikize nini, wafuate nini. Wengi wao wanalalamika kule nje, wanasema wameelekezwa visivyo.
Wafuasi wengi wa NASA walitarajia kwamba kinara wa NASA Raila Odinga ataapishwa.
Naam.
Kwa hivyo wengi sana, na tunaelewa wako na machungu, lakini tumewaeleza kwamba wangoje kwanza yale yanaendelea kwa bunge za kaunti, tuwe na bunge za kaunti za kutosha ambazo ni kiasi ya kwamba kuna dhihirisho ya kwamba tuko na wananchi wa kutosha ambao wanasema hatujadhihirishwa na vile serikali imeundwa.
Naam.
Maana yake serikali yenyewe imeundwa na kupitia kwa sheria, kupitia kwa koti, lakini ukiona ni serikali ya wachache, hata wao wenyewe wanajua ni wachache.
Naam. Naam.
Na dhihirisho ni kwamba tarehe 12 hata rais mwenyewe hakuwa na wafuasi wengi pale kwa kiwanja.
Na tutawafuatilia kuona mtafanya nini kama NASA katika kusuluhisha mizozo ambayo inatokota miongoni mwenu. Tumeuliza wananchi iwapo mizozo hiyo itaathiri mshikamano wa NASA. Asilimia 52 kufikia sasa wamesema ndio, asilimia 30 la, asilimia 3 wanasema hawana uhakika, asilimia 15 wanasema hawajali. Shukrani sana kwa muda wenu. Muda ndio huo umetupa kisogo. Tumekuwa na Mheshimiwa Dan Maanzo ambaye ni mbunge wa Makueni na Godfrey Osotsi ambaye ni mbunge maalum kupitia chama cha ANC. Shukrani sana kwa muda wenu.
Asante.
Nitarejea na mtazamaji muda usio mrefu na taarifa zaidi, usiende mbali. Wakenya hawatakii mazuri, wanasema mmeisha.